Wewe umekuwa mtu ambaye una trendi, vitu vingi vinakutrendisha sana.
Yeah, let's go.
Nataka uniambie, una uspecial gani ambao unaona hichi ndo kinasababisha mimi niwe na trendi naonekana kwenye social media na vitu kama hivyo yani?
Swali lako sijaelewa.
Huwa umekuwa ukitrendi kwa vitu mbalimbali, yani kwa namna unavyovaa, unavyotokea sehemu na vitu kama hivyo. Ndio nataka nijue uspecial ambao uko nao ambao unahisi wewe kwamba unasababisha wewe kuwa na trend kwa namna ambavyo umekuwa ukitrend.
No, nadhani trending zinanifuata zenyewe.
Kalisa, mimi nataka nizungumzie kitu kimoja.
Yeah.
Watu wa sasa hivi wanatumia miili mikubwa as a bodyguard, lakini kwa Kalisa imekuwa tofauti, anatumia mwili wake kwa ajili ya kuingiza pesa.
Yeah. Yeah.
How do you feel? Did you think kutumia mwili wako kwa ajili ya kuingia kwenye engo za bodyguard na nini, tukikutoa kwenye mambo ya modeling na fashion?
Okay, kwanza na mimi naheshimu tasnia zote. Naheshimu bodyguards, ni kaka zangu na wengi wao tunafanya nao mazoezi na waheshimu sana. Wengi wao ni matrainer wetu. Kwa hiyo siwezi kuongea jambo lolote baya kuhusiana na bodyguards. Nadhani kila mmoja kwenye maisha ana purpose. Mimi purpose yangu ni kuwa hapa nilipo. Na natumia kile ambacho ninacho kuhakikisha natimiza purpose yangu kwenye maisha. Kwa hiyo kuna watu wako bodyguard, yes, kuna kile, lakini si kuna wengine sisi mamodo, kuna wengine mabondia hapa tuko kwenye vitasa. Yeah.
Okay, sawa. Juzi juzi kama sikosei, kuna vitu vingi vilitokea, lakini tusivizungumzie hivi kwanza, tuanzie hapa. Ukaribu wako na Whozu umekaaje? Mpo pamoja kwenye movie, kwenye maisha ya vijana ambao wanaonyesha kwenye kingamuzi fulani, lakini kuna ukaribu gani tena mwingine tukiacha hii kazi ambayo mnafanya kwa pamoja?
Na sina ukaribu naye wote. Nina ukaribu na kaka zake tu ambao ni Fred Vunjabei na Frank Knows, hao ni kaka zangu ambao nawaheshimu sana. Hao ni marafiki zangu pia, lakini yule mtoto yule kijana sina karibu naye.
Sema yule mtoto?
Yule kijana sina
Kuna kauli umesema hapa, yule mtoto?
kijana nimesema hilo lako.
Sawa. Sasa tuanzie hapa. Kwenye show ya Full Moon Party ulikuwepo, I remember, na ulipanda jukwaani kwa ajili ya kutoa support na ulimpa mkono.
Yeah.
How do you say hauna ukaribu na Whozu?
Nilimwomba mic kwa sababu naona kama ilikuwa kama okay, Whozu ni mwanamuziki mzuri. Anafanya comedy lakini pia anaimba. Yeah. Naheshimu tasnia ambayo yuko nayo. Kumpa mkono ni swala la kawaida tu, lakini kile kilichotokea Zanzibar naomba nisikiongelee sana kwa sababu siku hizi imekuwa ni mtu ambaye nikiongea kitu kina watu wanabadilisha maneno, inakuwa kwenye hali ya shida. Lakini sidhani kama nina haja kumuongelea Nsiuka.
Udhani kama una haja ya kumwongelea?
Nsiuka kwa sababu yani tuachane na hivyo vitu, sitaki kuongelea chochote. I don't want to talk about anything ambacho kimetokea juzi kwa sababu mimi namheshimu sana madam. Yeah. Nilikuwa nasubiri kusikia madam atasemaje yeye ili niweze kujua naongea nini. Yeah, kwa hiyo sijasikia madam amesema nini. Kwa hiyo siwezi kuongea jambo lolote kwa sababu ni insecurities tu zake ambazo yeye kama mwanaume ambaye hujiamini ndio unaweza kufanya vitu kama vile. Mimi sasa hivi mimi inafika hata mwaka sijawahi kushika simu ya mwanamke wangu hata kuangalia tu nani amempigia, nani amemtext. Hiyo ni kwa sababu mimi najiamini sana kiasi kwamba nahisi hakuna mtu ambaye anaweza kumchukua mwanamke wangu kwangu mimi. And ukiwa unajiamini huwezi kuhofia kwamba kuna mtu atamchukua mwanamke wako, iwe kwa kuchati, iwe kwa kuonekana, iwe kwa nini. Hasa ambacho kilikuwa kinamsumbua ni adui effect. Inaitwa adui. Yeah, adui.
Kwa maana ya kwamba
Yaani kuna mdudu fulani mimi nikiwepo na yeye anakuwa anaenea maeneo yangu. Kwa hiyo kila mtu anashika mizigo yake, anashika mwanamke wake, anashika nini.
yaani unaogopa kuibiwa.
That's the thing. So when you are confident enough, huwezi kutaka kumzuia mwanamke, au sio? Mi nilikuwa natembea kule kwenye backstage, nilikuwa nasalimia kila mtu. Na madam ni mtu ambaye mimi nina namba yake, tupo kwenye Snapchat, tunakutana, nakutana na watu wengi. Lakini sijawahi kuona kama amekuwa akifanya hivyo kwa mtu yoyote yule. Na kile ambacho kilitokea kwenye backstage, sidhani kama mimi labda nilikuwa namtongoza kwa sababu itakuwa ni uongo, kwa sababu mimi ni
Kuna baadhi ya watu wamehisi hivyo, ndio maana akawa anafanya kama anakusukuma hivi.
come on man, come on man, come on man. Mimi nimekuwa na wewe muda gani? Before hata TikTok sisi.
Na access kibao ya kumpata huyu. Alafu like why? Yani why have to kurudi tena kwa madam? Yani kitu ambacho yani it's nonsense. Hakiwezekani. Siwezi, access yangu ya wanawake miaka yote haijawahi kushuka.
Kwamba ukirudi kwa Wema utakuwa umeshuka.
Access yangu no. Sijasema hicho. Access yangu kwa wanawake haijawahi kushuka.
Aha.
Sina uhaba huo wa kusema kwamba eti na shida ya wanawake. Haijawahi kuwa shida zangu miaka yote hiyo.
Okay.
Mimi niko tu vizuri na watu ambao nimetoka nao, exes, rafiki na kila kitu. Kwa hiyo kabla ya kuongea na Wema nilimsalimia Rich Mitindo, kulikuwa na watu wengine pale kibao nimesalimiana nao, walikuwepo.
Kwenye meza yao walikuwa
Sio kwenye meza, mimi nilikuwa napita kwenye ni kule nyuma. Kwa hiyo watu wengi nilikuwa nasalimiana nao. Sasa mimi yule adui, sasa yule mdudu ambaye nilikwambia mara ya kwanza, adui effects, alivyoingia kule nyuma, alipokuwa anatembea, kila mmoja akaanza kuwa anaogopa. Sasa yule kijana alikuwa anaimba pale Nsuka kwenye stage, akawa anaimba nyimbo nyingi, lakini mimi nilipopita tu akaanza kuwa muda wote ana focus na kumwangalia
angalia madam pembeni.
adui. Sasa sio kumwangalia madam alikuwa pale. Alipoona mkono umefika kwa madam, mambo kwangu mimi ilikuwa ni just friendly. Mkono, yani mkono tu wa kirafiki. Akaanza kuongea kwamba oh, sijui nini mabeach boy manini manini. Sasa one thing ambacho hujui, yeye ameniita mimi beach boy. Unajua ukimwita malaya malaya mbele za watu sawa sawa kama umezaidia biashara yake.
Umetangaza sifa yake.
Ukiita hawa jamaa mabondia, ukiita hawa mabondia, hawezi kujisikia vibaya. Kwa hiyo kiukweli mimi ni beach boy na nyuma yangu na watu kama 3,000. Come on man, usitie maneno yangu ambayo sijaongea. Nyuma yangu na vijana kama 3,000 ambao wao kila siku wanatamani kuwa Calisah na nawashika vizuri. Kwa hiyo unaposema mimi beach boy, yani kweli beach boy, kwa sababu beach boy ni mtu ambaye anaonekana ana control hata zile poti zile za wanawake wazungu wanaendaga Zanzibar. Unajua kama beach boy? Ukienda Zanzibar wale ndo watu ambao wanakuwa wana own ile beach. No, wana own ile beach yote. Yani wao ndo man of the match. Wao ndo wana control wazungu wote. Kaa chini, simama, leta pochi, lipia hapo, silipie hapa. You know what's gonna happen? Mimi sasa hivi nina uwezo kama rais wa beach boy kusema kwamba msiende kwenye show ya kijana au nendeni.
Na watu wakagoma kwenda.
Mimi ni rais wa beach boy. Kwa hiyo of course Zanzibar wale vijana wote wale walikuwa hawana msemaji. Alafu kitu ambacho nikwambie, unajua mabaharia wewe? Okay, kuna types tatu za mabeach boy. Wa kwanza ni wale ambao wanafanya kazi ya kuvua kwenye bahari haya. Wanavua wale wavuaji. Wale ni mabeach boy. Ya, kwa maana kwamba wanashinda beach, wanavua, wanauzia watu samaki. Hiyo ni kazi ya mtu. Sawa, nimesema samaki kidogo sio mbali. Yeah. Ya pili, beach boy ni kaka zetu wale ambao zamani walikuwa wanazamia kwenye meli, wanaenda wapi Masauzi, mawapi wapi, wale ni mabeach boy. Kwa maana beach boy ni mpambanaji sasa. Alafu kuna mabeach boy wengine sasa ambao wao wanatumia miili yao kama mtaji. Sasa hao wote ni mabeach boy. Kwa hiyo ukisema beach boy, yani kama unawatukana watu ambao wanatafuta kwa kiasi kikubwa sana. Na yeye hajaelezea beach boy wa aina gani. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama tu amenipa sifa yangu na amenipa urahisi ambao kwangu umekuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu wale vijana kule Zanzibar wote walikuwa hawana msemaji.
Na msemaji ushapatikana tayari.
Na I deserve, mimi mara zote nikienda Zanzibar nachukua attention ya wapumbavu wale kule beach yote. Very soon mtaona trip yangu ya Zanzibar inavyokuwaga nikitembea kwenye zile beach. Wazungu wanavyobabaikaga na wale vijana wanavyobabaikaga.
Sababu ya bodi hiyo.
Sio body, mimi na vitu vingi zaidi ya body. Hilo body ni kitu ambacho kidogo sana kwenye. Mbona body haionekani leo hapa? Wewe unaona body leo hapa? Sioni body. Body huioni, lakini like that. Kwa hiyo ningesikia labda madam yeye ameongea nini ambacho mimi nimemwambia kwamba labda Calisah aliniomba namba au Calisah alinitongoza. Ningeweza kusema kwamba madam kanikosea bwana kuongea uongo, unajua. Lakini madam amekaa kimya. Yule kijana ni kwamba tu insecurities zake kwa kuhisi vile ni mfupi, labda ana kitambi, ana sura mviringo. Unasema ana sura mviringo vile yani, yeah. Cha mwisho, kwa sababu nataka niangalie show. As a man, ili kudate na mwanamke, nisikize kwa makini. Inatakiwa ili akuheshimu, inabidi umzidi vitu. Unanisikia? Dada zetu wanatembea na wazee, kwa sababu wazee wana nini? Wazee wana?
Vita sasa Friday night ndio hiyo inaendelea.
Kwa cha kwanza, ukiwa na pesa una nafasi kubwa ya kumcontrol mwanamke.
Usiku wa vita.
Hilo la kwanza.
It is the night of war.
La pili, ukiwa na status kubwa kuliko mwanamke, mwanamke anakuheshimu, na maana wewe ni Alikiba, wewe ni Harmonize, wewe ni Diamond, wewe ni Joseph Kusaga, wewe ni Bakhresa. Status kubwa, mwanamke anakuheshimu kwa sababu ni mkubwa kuliko yeye. Cha tatu, ukiwa na muonekano mzuri more than most people, mwanamke anakuheshimu kwa sababu you look good than most people. Nimetaja vitu vingapi? Vingapi? Wewe unadhani Wema na Whozu nani mkubwa? Kwa jina. Kwa jina. Kwa urefu. Kwa urefu. Kwa pesa. Kwa pesa. Kwa rangi. Tulia, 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 tulia. Lazima kijana awe na insecurities kwa sababu hana kitu hata kimoja. Anakuwa na insecurities anapoona adui effects wanatembea barabarani, beach boys. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza nikawa sina hela more than most people, lakini mimi nina vitu vingi ambavyo watu wengine hawana. The fact kwamba una kitambi, una sura mviringo, mfupi, una hela kuliko mwanamke wako. Hebu naomba niondoke.
Lakini Kalisa.